Imebainika wananchi hawafahamu sheria mpya kuhusu ardhi pamoja na athari zake, huku wafanyikazi ama wanyakuzi wa ardhi wakiendeleza uovu wao. Na akiongea alipozindua ripoti ya saba kuhusu sheria mpya za ardhi, mkurugenzi wa taasisi ya usimamizi wa masuala ya ardhi Mwenda Makathimo alisema ni hatua chache tu zimepigwa katika kuelimisha wananchi kuhusu sera na sheria mpya za ardhi. Makathimo alitoa wito wa kuwahusisha wananchi kikamilifu kuhusu sheria za ardhi.
Ripoti ya saba ya taasisi ya usimamizi wa masuala ya ardhi kuhusu ufahamu wa wananchi kuhusiana na sheria mpya za ardhi inadokeza kuwa ni Wakenya wachache wanaofahamu vyema sheria hizo. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Mwenda Makathimo amesema serikali inahitaji kuzingatia mbinu ya kuwashirikisha wananchi inapotunga na kupitisha sheria za kutoa mwongozo kuhusu usimamizi wa ardhi katika kaunti.
Going forward, it is important as we go to the next level of doing regulations, because these laws are proposing very many regulations, subsidiary regulations, to be passed by the Commission, to be passed by the County Land Management Board, to be endorsed by Parliament. As these regulations be done on the other specific matters, it is very, very important to have citizens meaningfully participate in a manner that is satisfactory and accountable.
Maafisa hao wanaonya kuwa wakati huu wa kipindi cha mpito wa uongozi, maafisa wafisadi katika wizara ya ardhi huenda wakashawishika kupata pesa za haraka kwa kuwatapeli Wakenya wasiokuwa na ufahamu wanaotaka kupata makao kihalali. Ripoti hiyo kuhusu sheria mpya za ardhi inaonyesha kuwa Wakenya hawana haja ya kujifahamisha vilivyo na sheria za ardhi, huku taasisi za utekelezaji sheria hizo katika wizara ya ardhi na tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi zikitajwa kuwa taasisi ambazo hazithaminiwi na Wakenya katika jitihada zao za utoaji huduma kwa wananchi. Ripoti hiyo inajiri wakati ambapo Wakenya kadha wamepoteza mabilioni ya pesa baada ya kulaghaiwa na maafisa wa ufisadi wa serikali kununua ardhi iliyotengwa kwa matumizi ya umma. Ripoti ya hivi punde ya kampuni ya PricewaterhouseCoopers kuhusu suala la umiliki ardhi katika eneo la Syokimau inawaelekezea lawama maafisa wa ufisadi katika wizara ya ardhi walioshirikiana na maafisa wa baraza la manispaa ya Mavoko kutoa hati bandia ya kumiliki ardhi. Achola Simon nikiripotia Darubini ya Channel 1.